Umetumwa ukuje ujue akili yangu, lakini mimi kitu nimewaambia, mimi ni chizi na sina tamaa ya title deed.
Sijatumwa na mtu yeyote bro.
Unaona? Hiyo title deed hata naweza ichoma.
Welcome back guys, my name is Mimi kama kawaida and niko hapa na Ramsey, mtu mzima. Ah, bro, unanifurahishanga sana bro.
Mbona?
Hey, mwanaume.
Nakaa kichekesho?
Guys, hey. Umekuwaje?
Mimi niko poa. Niko poa, nashangaa wenye wanasema nateseka. Wanasema hivyo na mimi niko na furaha.
Hautaki kukubali unateseka wewe.
Ah, mimi siteseki bwana. Kwanza sasa hizi imagine kumbe bwana ndio kumbe single life ni tamu. Ndio sasa hizi nafanya kitu nafikiria.
Ramsey, wewe unatubeba ufala bro.
Aje?
Yaani wewe vitu unafanya bro. Anyway, wewe ndio unajua.
Nafanya nini?
Hakuna, ni sawa. Wewe unafikiria mimi sijui kitu unafanya ama watu wengine hawajui vitu unafanya.
We nakujua, we kitu ya kwanza we ni mimi kwanza, acha ni address. We ni kama we ni mbea. Wewe kwa sababu gani nakwambia we ni mbea? Najuanga ukinitafuta umeshakuwa na Brolin. Hiyo ndio kitu mimi najuanga. We ni mbea.
Imagine sasa hapo ndio uko wrong.
We ni mbea. Najuanga ukinitafuta. Hata umenye tu umenipigia. Ukaniambia sijui nini, sijui unataka sijui watu sijui akina Brolin venye sijui wamekuambia sijui wanataka sijui hivyo, nikajua tu.
Lakini okay, ni sawa, ni sawa umesema hivyo ni sawa, lakini tuachane nayo. Kitu nakuuliza ni nimeona unasema time uliwapatia imeisha.
Okay, sasa nilisema.
So unamaanisha nini?
Si nilisema nilisema ni kutumwa umetumwa.
Like sasa upatiane vitu ama? Sijatumwa bro.
Sasa hii ndio main agenda yenye ulifanya ukasema tukuje tu shoot video.
Hapana. Hapana, sio hivyo. Ni ile mimi nimetaka kujua like kitu umesema, wewe umesema, ulisema time uliwapatia imeisha, mwezi umeisha.
Na mwezi tuko date
4 ama 3, 3.
3, si ndio? Na hiyo story ilianza mwezi gani?
Mwezi ushaisha bro, najua.
Si mwezi ishaisha?
Eh.
Sasa nilishasema kitu yenye nilisema.
Kwa hivyo unamaanisha nini?
Si mwezi iliisha, na the more anaendelea kuchelewa chelewa utapata mtoto si wako.
Hautapatiana vitu? Hey, Ramsey.
Hivyo sitaki niongee mingi kwa kamera ionekane like yani njia zangu zianze kunini kutoboka toboka na huko na huko. Poa sana. Na uko poa? Hapa.
Sawa. So Ramsey, mimi nataka uniambie. Time uliwapatia ishaisha. Now maamuzi yako ni gani? Unarudiana na Brolin ama umeamua pesa yako wakupatie uachana na story mingi na nini ama
Sasa sijui maswali gani unaniuliza. Mimi sielewi kabisa.
ni nini hujaelewa kwa statements zangu?
Sasa ukianza kuniuliza sijui mambo ya kurudia na Brolin, na nilishasema mwezi ikiisha Brolin kwa ile mlango haingii tena. Si nilishasema hivyo?
We. We. Ni sawa bro. Mimi sikuwa nakutafuta kwa ubaya.
Wanakuongelesha huko.
Hebu so unaweza ongea tu naye babe.
Ngoja hebu. Kwani huyu anakuwa demu wako?
Eh. Kwa nini?
Eh?
Si ni demu yangu bro.
Hebu kuja Shamwe. Kuja.
Ni nini tena?
Ah, ngoja.
Ni nini?
Ngoja, hebu acha yako mic. Unakuanga nani wa huyu? Unakuwa bibi wake? Walai? Uongo.
Bro.
Mlianza kudate lini? Shamwe, hebu niambie kwa siri, hata kama mimi ya mapenzi imenishinda.
Ah.
Najua nimeshangaa ati simu inaita babe. Nika assume sijasikia hiyo. Wewe na ukamwambia sijui babe unaweza ongea naye.
Bro.
By the way, umeanza kudate lini?
Kitambo.
Eh.
Ni karibuni.
Hebu songa hapo.
Ah. Lakini
Ni nini tumefanya nini?
ni uongo mna date.
Ni uongo nini bro?
Shamwe mna date?
Huyu ni demu yangu.
Mimi nimefanyia loyalty test.
Ai. Wewe sasa unataka kuanza nini wewe? Unataka kuanza nini bro?
Nataka kubomoa boma.
Ah, kwani mna cheat? Kama mimi venye walisema na cheat.
Ah, kuna
Unajua mimi walisema na cheat nikaachwa.
mimi si cheat, simu yangu ndio hii. Babe.
Ama nafanyia loyalty test by the way.
Haina shida, haina shida mimi.
Kwanza ni confirm kama niko na nini? Ile anti delete. Na kuanga naye kwa hii simu.
Haina shida. Babe, simu yako iko? Bro, ukiona tumetulia hivi
Ngoja, by the way mna date ama ni uongo? Ngoja tu kidogo ni confirm kama ni nini iko hapa.
ni ukweli. Ama unaweza muuliza yeye basi.
Na ndio hii I mean. By the way kama mna date naweza wafanyia loyalty test. Sasa though na wafanyia loyalty test na mimi yangu ilinishinda. Shamwe kweli mna date ama mnani enjoy?
Na date.
Walai. Mna date? Na mbona mjai tuambia?
Ah, unajua kuna vitu zingine bro, haifai uweke kwa media.
Lakini si umemuita babe mbele ya kamera, imagine. Umemuita babe mbele ya kamera.
Ni vile amezoea na ndio nimekuja naye like. Si nini zingine tumekuanga na nyinyi.
Shamwe, leo mmepatana na Brolin? Kama mmekuwa na nini? Juu najua hii maneno alikuwa ananiuliza hapa hivi ni nini?
Babe, mwambie ukweli.
Mmepatana na Brolin?
You see? Mimi nakutafuta tu bro.
Hapana.
Unaona mama amesema ni?
So nimefanya loyalty test. Hata kama mimi yangu ya kwangu ilinishinda. Shamwe, mko ready?
Naweza chunguza tu. Maybe tunacheza tu sijui.
Bro, unajua
Hivi na mbona wewe hutaki? Alafu wewe uko hapa namba 1 kujifanya venye una solve yetu.
yeah. Tusifike huko.
Na mbona unaruka, unakataa?
Tusifike huko. Imagine tusifike huko bro, kusema tu ukweli.
Na mbona unakataa?
Mbona nakataa? Kwanza mimi nataka kujua.
Babe, sio kuna password ya simu yangu.
Oh, Shamwe ndio simu yako?
Mimi sina pa usha change.
Maji Shamwe amenipatia nini? Simu.
Usha change. Usha change, unaona hata inaitisha fingerprint.
Lakini Mungu anakujanga hivi. Guys, hata kama mtanitusi mniambia ati ya kwangu imenishinda.
Kumbuke sasa.
Lazima ngoja.
Wewe.
Basi ni mimi una cheat.
We, Brolin.
Nataka kuchana.
Brolin.
Man.
Sijakuwa na Brolin.
Unaona, mmekuwa na Brolin nyinyi, si ndio?
Hatujakuwa na Brolin. Nilikuwa nataka kusema Ramsey. Bro.
Shamwe mmekuwa na Brolin. Si ndio?
Maybe yeye, mimi tumepatana tu like nilikuwa nimetoka kwa nyumba.
Na mnaishi pamoja ama?
Hatuja move
Hatuja move in bado, yeah.
Bado hamja move in?
bado.
Basi sasa hata haina haja basi afanya loyalty test. Acha tu, acha ni mimi ya cheat cheat. Oh, cheat cheat.
Mi si cheat bro. Mi bro.
Jana nikisema by then nisema nifanye loyalty test, hata sijua, si hata ni kama it makes sense kwa sababu gani?
Bro, mimi si cheat.
Ni like sasa
Mi si cheat bro. Mi unajua mimi, acha nikwambie, mimi ni wale wanaume unapata mwanamke na unakuwa straight to the point. Unampenda yeye na ni yeye.
Lakini wanaume ni wale wale we.
Understand? My phone is here baby. Unaweza angalia.
Ona, sikia. Shika tu simu yako. Acha huyu amalize kitu alikuwa anataka kuniuliza. Shika.
Kwa nini? Kwani umeogopa? Ama hutaki kujua true?
Sasa unajua nimesema zi no, by the kama mna date iko poa, but tutachunguza tutajua.
Hutaki kujua true love?
Cause nimesema hata sasa nikifanya loyalty test.
Mna
Hawa watu wako hapo watasema sasa mtu anafanya loyalty test ana cheat. Cause washaambiwa mimi na cheat. Unaona?
But unajua hawezi, wewe tabia yako ni yako. Mi yangu ni yangu. Babe, ushaipata mistake kwa simu yangu maybe ama mtu akafollow.
Mimi siangaliangi simu yangu.
But tunakuanga na wewe sometimes.
Huwezi jua, huwezi jua. Sote unaweza kuwa
So atufanyie au? Juu hakuna kitu nimedelete hapa, hakuna kitu umedelete.
utajuaje?
Mapenzi yangu ilinishinda. Yangu ilinishinda bro.
So
But lakini ati nimekonda.
Eh, umefanya.
amekonda, si ndio? For real umekonda. Unaona si tuko. Bro, mimi natunzwa bro. Mimi natunzwa.
So bro, Lina amekutuma kuja uniambie nini na nini?
Brolin hajanituma bro. Sijakuwa na Brolin leo. Siulize babe, tumekuja na wewe huko, si ndio?
Shamu umesema vizuri, hamujapatana naye, si ndio?
Hatujapatana na Brolin. Yeah, lakini tumepatana.
Maybe earlier because amekuja akanipick, so mimi sijui kama alikuwa na yeye huko mahali alikuwa,
Wao nikuja amekuja akakupika.
Hapana, sijakuwa na Brolin.
I don't know.
Babe, si ningekuwa nimekuambia surely.
So hii interview yako imeturn, tukajua at least una date Shamwe. Sasa imagine watu wenye wako hapa wote kama ulikuwa una hide.
Unajua si hii video ni kama hata watoto post.
Shamwe video ipostiwe tu, lakini haja tukata niulize maswali alikuwa anataka kuniuliza. Hii video ibaki tu hivyo, si ndio?
Hey, show to the world.
Uko sure babe?
Yeah. Kama kuna nyuma hidi huko waone huko. Na msiwaone DM, msiwaone DM.
So, in short, breakup ya Ramsey na Brolin imefanya tukajua at least kuna watu wana date mahali.
But si tu
Cause kama si wewe kuja kuniuliza maswali umetuma kuniuliza, cause najua ni kutumwa umetumwa. Bwanako ni mbea. Ni kutumwa umetumwa, unaona?
bro, imagine wewe unanijaji tu.
Sisi tunakujaji.
Mimi sijakuwa na Brolin.
Haya, sawa, shika malizie. Shamwe, siku moja tutafanyia tu loyalty test. Wewe usijali.
Tutaikuja naye.
Tutajua tu tutapatana.
Hata ikuja naye.
Niulize maswali kwa nataka kumaliza kuniuliza hapo.
Oh, bro, wewe cheki.
Tukue serious sasa. Tushajua na date Shamwe.
Bro, mi sikuwa nimekuja, sikuwa nimetumwa. Mimi nilikuwa nataka kujua msimamo wako uko wapi. Wewe unasema mwezi ushaisha na story ya Brolin hutaki kumuona tena na hakuji kwako tena.
Ya mimi kitu nitasema actually, kitu yenye naweza sema niongee hapa. Those sitaki kuexpose vitu mingi mingi, unaona? Kinaweza sema ni some of friends wake pamoja na huyo kazini yake. Walinifuata wakaniambia, nilikuwa nimemwambia, nimempatia period ya nini. Watu wengi wamenifuata DM. Hii simu yangu hata actually umeniomba utumie sound.
Ningekuonyesha, unaona, ungeenda by the way, kuna watu wengi hata unaweza ingia saizi WhatsApp ukiwa tu hapo uone watu wengi, kuna new number sana zipo sijazisave. Watu wengi wenye wameniambia, wameniapproach akiniambia sijui nimpe time, sijui nini nini, ajipange. So mimi nimempatia tu time, I guess ni hii wiki pekee tu nimempea. Unaona? Hii wiki ikifika by Sunday, nitakuwa na maamuzi ingine tofauti. Unaona? Cause mimi first, mimi ndio niko na title deed, niko na hiyo passport. Second, mimi mwenyewe ndio najua maisha venye naishi. Wacha wenye wakusema eti nateseka, bro Linda alikuwa ananilipia nyumba, alikuwa ananilisha. Mseme tu, lakini at the end kama hatafanikisha kufanya kitu yenye nataka, yeye ndiye ataenda lose. At least acha nimwambie tu kweli, kama by Sunday kama utafanikisha kitu yenye inafaa ufanye, wewe utaenda lose.
Ni hivyo.
Naweza by the way mimi nakuwa chizi. Wacha sasa niseme, mimi nakuanga chizi. Wacha nikwambie mimi ni chizi. Na ukitaka unajua tu vizuri uchizi wangu. Kitu ya kwanza, kama mlikuwa mmekaa hivi mkafikiria timu wataenda, by the way, unajua paka naona kama mna distract wazazi wangu kwa njia nyingine ile.
Amefikia wazazi kwani?
Na mimi hata wao wazazi, mimi mzazi hezi umenizaa. Unaona? Mzazi amenizaa na anapatianga mzazi heshima yake. Unaona? Lakini mimi ni mtu mzima saizi, mimi mwenyewe najiamulianga na akili yangu. So wacha kujipressure, acha kujisumbua cause mimi ni mimi saizi. Unaona? Mtoto anazaliwa na wazazi, then anafanya nini? Mwisho anajisimamia. So mimi sasa ndio nimejisimamia. So hata wacha kujisumbua na kwa wazazi wangu, mnajisumbua sumbua huko cause hakuna kitu watawasaidia. Wangependa sana juu venye walituma Shadi, kwa Shadi ndiye alikuwa messenger. Unaona? Lakini kama nilishindikana, so sidhani kama mtanitisha. That's why niliwapatia hata ruhusa ya kunipeleka ndani. Hamjatake action. Maybe mko na plans zenyu, lakini the more Sunday inaenda ikifika, the more pia mtakosa hata huyu Rams maybe. Na hata mimi na naweza unajua mimi nakuwa, mimi ni chizi.
Atapatikana.
Naweza onyesha sina tamaa hiyo kitu, hata hiyo title deed na niichome.
Bro. Bro. Usifike huko.
Oh, wewe hujui chizi yangu.
Ah, usifike huko. Usifike huko. Wewe venye umempatia time, wacha tuone kufika venye umesema kufika Sunday.
Najua wewe umetumwa ukuje ujue akili yangu, lakini kitu nimewaambia mimi ni chizi na sina tamaa ya title deed.
Sijatumwa na mtu yeyote bro.
Unaona? Hiyo title deed hata naweza ichoma. Na naweza hata kuita ukuje ufanye nini unini.
Ah, tumemaliza hii nini? Juu hatuelewani bro.
Yeah. Haya ni sawa.
Tumemaliza. Guys, thanks for watching. Tunawapenda sana.
Sasa ni hivyo tu.
Bro, wewe inafikia pale.
Sasa
Unajua hata mimi utaniweka kwa shida bro.
wewe si umekujia hii message. Sasa message ndio hiyo. Na I guess hii video itapostiwa. Fanya aje? Hivyo ndivyo venye nimesema na nimemaliza hivyo. Si umekujia message, si umeipata? Baba.
Ni sawa. Ni sawa, haina shida. Thanks for your time.
Si ni hivyo?
Guys,